Hello guys, hope mko fiti. Pia mimi niko fiti, niko fine by the way, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hey, by the way leo nimekuja na umbea. Mliniambia eti siku hizi nimekuwa mama. Eti mtaka kufanya nini? Kunibaia kamisi, bra na skirt. Nataka kujua kwanza venye hizo vitu mna deliver zinifikie. Bana leo nimekuja na umbea. Sasa before hata niwapatie umbea, unajua umbea lazima ukianza kupea mtu umbea, lazima umpee yani umetokea wapi ndio ukafika hapo. So leo hii, siku ya leo, sijui kama Levin asha post video mmeona ama sijui, yani sijajua bado. Lakini sasa mimi hapa naongea kulingana na nimeongea na Levin. Juu Levin amenipigia simu akaniambiaje, Rams, try tu fanye nini, uongeleshe na bro wako kitu yenye maybe anafikiria kufanya asifanye, unaona? So mi kwanza sasa ni mnajua bro pia alikuwa ameniguzia kitu fulani asubuhi, lakini sasa mi pia akili haikuwa hapo na pia mi sikuwa naichukulia ikiwa ile serious. So Levin kuniambia kitu ameniambia, ndio nikaanza kuchukulia kitu ikiwa serious. Levin akaniambia like nani amempigia simu Sally. Sally akamwambia anataka kumuona wakiwa na bro. But mimi hakutaka niende, wamesema eti mimi napenda vurugu. Sally ameambia hivyo Levin, Levin ameniambia hivyo. So bro akaenda, si tu akaenda, bro akaenda akameet na Levin na Sally. Nasemekana Sally alikuwa amekuja na papers sijui za DNA. Sijakuwa hapo, yani mimi nafanya kuwapea story mshene ya nini, mshene umbea. Kulingana vile pia mimi nimeambiwa, unaona sijashuhudia lakini nimeambiwa. Alikuja na pepa ya DNA na inasemekana hiyo pepa ya DNA ile muhuri imekuwa hapo hivyo ilikuwa fake. Ikuwa yani sijui nieleze aje. Unajua pia mimi kama sijasoma sasa vitu mimi sizielewi sana. Alikuja na pepa ya DNA ya mtoi. Yeye anasema eti ameendea mtoi home. Ameendea mtoi home. Na sasa huyu mtoi mwenye anasema ameendea home, huyu mtoi hajakuwa home. Sasa tuelewi mambo ya Sally inaenda aje, tuelewi. Unajua Sally saa hizi amekuwa yani ni kama tumgeuze sijui tumuite mama tupa tupa. Tuseme sasa mzee tupa tupa, tumuite mama tupa tupa. Unaona? Anasema eti ameendea mtoi home. Ambapo mtu yeye hajakuwa nyumbani. Sasa nani ananiambia, Levin ananiambia amejaribu kukaa nao asolve hizi issue ziishe, lakini Levin pia anasema hiyo karatasi venye ameiona si karatasi real. Hiyo karatasi si hiyo muhuri kwa hapo hivyo si real. Salini kama ametry to like juu ameuza gari ya bro, amekwamilia title nini inaitwaje? Title deed. Karibu tu nisheme. Amekwamilia. Sasa ni kama like anatry kucover hizi vitu zote, akule hizi pesa akiwa solo na huyo bwana yake Richi. Unaona? Sasa Levin ananiambia ametry kuweka jamaa pamoja wa solve hizi issue, wamefika pale bro naye amekasirika, sijui wameshikana mashati, sielewi. Juu Sally pia mnajua anapenda vurugu. Sielewi. Sasa acha nikuje kwa story yenye nilikuwa niwaambie yenye bro alikuwa ameniambia. Mimi bro aliniambia asubuhi, aliamka hivi ananiambia like mimi ati siwezi acha gari yangu ikaenda bure. Siwezi acha nini mali yangu iende hivyo bure mara nini nini. Nikamuuliza kwani bro sasa utafanyaje? Akasema like polisi ni kama wameshindwa kunisaidia nini nini nini. Nikamwambia su hii story si ulikuwa umeachia Levin, achana Levin asolve hizi issue, anajua Levin ataweza. Bro akasema hapana, mimi nafikiria hata kama nampenda Mungu, mimi nafikiria lazima salia kule nyasi ama akunye kinyesi yake ya kule. Sasa mimi hata hapa alinimaliza. Sasa mtu kweli, mimi I just believe kwa hizi vitu. Mtu unaweza kunya tena ukule mafi yako. Hiyo kitu inawezekana kweli? Sasa hivyo ndio issue ilikuwa. Sasa mimi sijajua bro, mimi pia Levin, hiyo ndio kitu Levin ameniambia bro amesema hivyo. Sasa mimi sijajua kama hiyo kitu ni yani hata sielewi. Wacha tu niseme tu like hiyo tu ni umbea nimewapea tu kwa sai. Wacha tuone kama hizo vitu anasema kama lakini sioni kama kitu kama inaweza fanyika. Lakini wacha tuone juu pia Levin ako worried. Juu sasa ananiambia like try tu ongee na bro mara nini nini. So mimi nitatry niongee na bro, na pia wewe Sally kama pia unajua unaona hii video. Fanya hivi, wewe juu ushaoleka ulivalishwa pete mbele yetu. Hizi issue achana nazo, wacha kufake hizo vitu zenye una fake, beba mtoto pea bro, naona kama yeye alishakuachia mali ingine. Sasa wewe beba tu damu yake umpatie, tuache issue mingi. Mimi hata nishachoka, mimi hata saizi nataka kufikiria venye natafuta Michelle anirudie. So hizo vitu zingine mimi mweta naona sasa kama sasa mnaanza hata kuniumisha kichwa. Na pia mwache kuumisha tu Levin kichwa juu mnamchanganya by the way, hizi issue zenye amesolve sijui kutoka lini. So